Jitambue, mbinu ya tatu aliyoitumia Yesu kutoboa maisha. Jaribu na wewe utoboe, hii ni sehemu ya pili. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Katika somo lililopita tuliona kwamba kila binadamu ana nguvu ya kufanya chochote na akawa chochote. Sasa hebu tuone hizo nguvu zinakaa wapi. Nguvu hizo bwana zinakaa kwenye ufahamu wa ndani sana wa kila mtu. Unaitwa subconscious mind kwa Kiingereza. Wengine wanaita moyo. Ndio maana utasikia moyo wa binadamu ni kichaka. Uzuri wa mtu sio sura bwana, ni moyo. Fulani ana moyo mzuri. Kutoa ni moyo, vidole huachia. Kimwingiacho mtu ndio kimtokacho. Kama kuna ufahamu wa ndani sana, basi kuna ufahamu wa nje sana. Huko ndiko na kuelekea. Iko hivi. Ufahamu wa mtu umegawanyika katika makundi matatu. Ufahamu wa nje yani conscious. Ufahamu wa ndani sana yani subconscious. Na ufahamu wa juu sana unconscious. Conscious ni ile akili inayomuongoza binadamu kupokea taarifa zote anazozipata kwa kusikia, kuona, kuhisi, kunusa, kugusa na kuzichuja na kisha kuzipeleka kwenye subconscious. Ukisikia watu wanasema reasoning, basi ujue wanazungumzia kazi ya ufahamu huu wa nje. Yaani ufahamu huu ndio huamua nini kiingie moyoni na nini kisiingie moyoni. Mfano mtu amekutukana. Ni kazi ya conscious kulipeleka tusi hilo moyoni au kuachana nalo. Mtu anakuambia wewe huwezi kitu. Ni kazi ya ufahamu huu wakati kukubali au kukataa. Ukikubali basi unalipeleka moyoni. Likifika huko sasa moyo utalipokea na kulifanyia kazi, kuhakikisha huwezi kitu kweli. Moyo wa mtu ni kichaka, hupokea kila kitu na kukifanyia kazi. Huwa naifananisha subconscious na udongo. Chochote utakachokipanda kitaota na kukupatia mavuno. Ukipanda bangi na ngano vyote vitaota japo kimoja ni hatari. Kazi ya kutambua mbegu ipi ni nzuri au mbaya ni kazi ya mpandaji na sio mpandwaji. Shamba halina muda wa kujua kama bangi ikiota shambani kwako itakuletea shida ukikamatwa au la. Yenyewe kazi yake ni kuhakikisha bangi inaota kweli. Ukiruhusu fikra za kushindwa kuingia moyoni mwako, moyo utakachokifanya ni kuhakikisha unashindwa kwa kiwango cha juu. Ukiingiza fikra za ushindi moyoni mwako, moyo utahakikisha unashinda sana tu. Ndio maana Biblia ikasema kimwingiacho mtu ndicho kimtokacho. Zikiingia fikra mbaya lazima zitoke mbaya. Wazungu wanakwambia you are what you think. Ukijiwazia mabaya lazima mabaya yakupate. Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, inasema Biblia. Yaani linda sana subconscious yako. Subconscious haina muda wa kureason. Kazi yake utekelezaji. Ni sawa na mbwa. Ukishamwambia kamata mwizi, atakukamatia kweli bila hata kujiuliza. Huyu mtu ni mwizi kweli au anaonewa tu. Asilimia 95 ya maisha mwanadamu huendeshwa na subconscious. Kazi yake ni kuhakikisha kila unachokiona au unachokisikia, au unachokiwaza au unachokihisi kinatokea live. Ndiyo maana unatakiwa kuwa makini sana na story unazopiga, vijiwe unavotembelea, watu unaoshinda nao, vitabu unavosoma, movie unazoangalia na nyimbo unazozisikiliza. Kimwingiacho mtu ndicho kimtokacho. Wema na ubaya vyote ni mbegu na vyote ukipanda vinaota na mvunaji ni wewe uliyevipanda. Sijui sauti inatosha, wacha niendelee. Nionyeshe rafiki zako alafu nitakwambia wewe ni nani. Ukiwa na marafiki wahuni watatu, jiandae kwa muhuni wanne. Hiyo ndiyo kazi ya subconscious.
Kuhakikisha unafanana na rafiki zako. Ukiwa na gari na rafiki zako wote wana baiskeli, baada ya muda na wewe utakuwa na baiskeli yako. Subconscious ni kama bangi yani. Kazi ya bangi ni kuchochea tu. Yani kama ni mpole ukavuta bangi unakuwa konda kabisa yani. Na kama ni mkorofi ukivuta bangi unakuwa gaidi kabisa yani. Ukiwa na mawazo ya kushindwa, lazima subconscious ikupe ujasiri wa kushindwa. Ukiwa na mawazo ya kushinda, lazima subconscious ikupe ujasiri wa kushinda. Tajiri ni maskini aliyewaza utajiri, akapewa ujasiri wa kupata. Ukiwa na mawazo ya kuua, subconscious itahakikisha unaua kweli. Na mbinu za kuua inazitoa huko kwenye ufahamu wa juu sana, yani unconscious kwa kizungu. Au tuseme unawaza kujenga gorofa. Usipate shida sana utajengaje. We iambie subconscious tu nachotaka ni kujenga gorofa basi. Mambo mengine utajua mwenyewe. Yenyewe itakwenda kuchukua mbinu za kujenga kwa unconscious. Unconscious kwa lugha nyingine inaitwa ulimwengu wa roho. Tunafika huko tukiwa katika hali ya usingizi au utulivu mkubwa. Huko ndiko kwenye majibu ya kila kitu. Kabla jambo halijatokea katika uhalisia linafanyika kwanza huko. Wagunduzi wote wamepata taarifa za gunduzi zao huko. Ukishasema utaua, basi mauaji yanafanyika huko katika ulimwengu wa roho kwanza. Kwa hiyo subconscious inakwenda kuchukua mbinu ulizozitumia kuua huko kwenye ulimwengu wa roho na kukuletea sasa ukamilishe. Hivi vitu havinaga utani. Unaweza kuongea kwa utani lakini jambo likatokea kweli. Ukabaki kujilaumu. Ndio maana kanisa la Full Gospel Bible Fellowship la Bishop Kakobe haliruhusu mambo ya utani utani na mizaha. Ukiona mtu kaua leo, tambua alishaua siku nyingi kwa maneno au mawazo. Ukiona mtu katajirika leo, tambua alianza kutajirika huko kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona mtu ni maskini, tambua alishafanyika maskini huko katika ulimwengu wa roho. Lakini pia unaweza kusema mwaka huu lazima nijenge nyumba. Subconscious itahakikisha unajenga nyumba. Utajengaje? Inakwenda kuchukua majibu huko kwenye ulimwengu wa roho, yani unconscious. Kama nilivyokuambia, inafika huko ukiwa katika hali ya utulivu mkubwa au ukiwa usingizini. Ndio maana inashauriwa kama una jambo linakutatiza kabla hujalala ikomandi subconscious kabla hujasinzia. Wakati wa usingizi itakwenda kuchukua majibu huko kwenye unconscious na kukuletea majibu asubuhi. Kwa hiyo siku utakapopunguza kufuatilia mambo ya watu na kuanza utamaduni wa kutulia na kujisikiliza nafsi yako inasema nini, utaona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo conscious, unconscious na subconscious vinashirikiana kuendesha maisha yako. Isipokuwa anayefanya kazi kubwa sana ni subconscious. Kazi kubwa ya subconscious ni kutenda pasipo kuhoji. Ndiyo maana unatakiwa kuwa makini sana na taarifa zinazoingia kwenye subconscious yako. Ukisema siwezi, subconscious itahakikisha hauwezi kweli. Ukisema naweza, subconscious itahakikisha unaweza kweli. Ukisema jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho na baadaye katika ulimwengu wa nyama. Unaweza kutamka lolote likawa. Mungu aliumba vitu kibao kwa kutamka tu. Na liwe jua likawa. Uwepo wa nguvu hizi hauna mahusiano na dini yoyote ile. Kikubwa imani. Ndiyo maana nikakwambia imani ni bora kuliko dini. Kuyajua haya ni chanzo cha kujitambua. Anza kutenda sasa kwa uhakika, sio kusubiri mpaka machale ya kucheze. Unaishi nyumba ya kupanga. Umechoka kumkwepa baba mwenye nyumba. Nuia kujenga nyumba yako. Hii inaitwa willpower. Subconscious yako itahakikisha unajenga. Subconscious ndiyo ufunguo wa kufaulu au kufeli pia. Watu wote waliofanikiwa wanatumia nguvu hii positively na wale waliofeli wanatumia hiyo power negatively. Kuna mtu akianza kuongea unajua huyu subconscious imejaa takataka.
Inahitaji kusafishwa. Ukiona unapenda kuropoka, kulaumu, kutukana, kulalamika, kuzila, kununa, usijilaumu kwamba umerogwa, tambua subconscious yako ni chafu. Fanya kuisafisha. Bila kuisafisha huwezi kubadilika hata kama umeokoka. Unaweza kukutana na mtu kaokoka vizuri, ibada zote anahudhuria hadi zile za katikati ya wiki na mikesha ya maombi hakosi, lakini kwa uzinzi, acha uzinzi. Mwingine ni mpendwa hadi kuomba kwake utadhani kaimu wa Yesu, lakini ni mwizi wa sadaka. Shida iko kwenye subconscious. Waliokoka wakashindwa kusafisha takataka za uzinzi na wizi zilizojaa kwenye subconscious. Uongo unasemwa na washika Biblia kanisani. Ukweli unasemwa na washika bia kanisani. Bila kujitambua utafanya kazi kama mtumwa, ukitegemea kuishi kama mfalme. Lakini ukaendelea kuishi kitumwa na kufa kitumwa. Kuna watu wanabidii kama mchwa, ila kipato chao ni cha utumbo wa kuku na makongoro. Lakini kuna wengine wanafanya kazi kawaida sana, ila matokeo ni makubwa. Mtu yupo baa, unashangaa anapigiwa simu ya dili ya 500,000 chaptu yani. Muda huo mwingine anasulubika vibaruani ili kuitafuta buku 5 kwa siku. Na bado akiipata na kwenda kuhonga pakubwa. Yani ni mateso juu ya mateso. Imagine mtu anapambana we siku nzima anapata buku moja. Halafu anahonga 700. We, unafikiri ni akili ya kawaida hii? Basi bwana, juhudi za kutumia nguvu nyingi bila akili hazitakufikisha popote zaidi ya kusaidia wengine kufanikiwa kupitia wewe. Kuna watu tangu wamezaliwa wanakula bata tu na wana maendeleo makubwa. Lakini kuna watu tangu wamezaliwa hadi leo hii ni kujinyima tu na hawana maendeleo yoyote. Haya mambo yanaumiza sana, inafika mahali unajiuliza hivi nilikuja duniani kuteseka? Maana kama kupambana na pambana na hapa niko njiani natoka kibaruani na hela yote nimenunua mboga ya siku. Hapa shida iko kwenye subconscious. Imejaa zile fikra za mafanikio ya haraka yanapatikana kwa msaada wa shetani. Watu wenye subconscious chafu akipata changamoto utasikia, why me? Halafu anaisha kulia. Watu wenye subconscious kwa swali la why me hujibu hivi, it's me because I'm the one who can control it. Huku wakiwa na faraja ndani yao. Swali ni kwamba, tunaisafishaje? Tunasafisha subconscious kwa kuondoa mawazo mabaya na kupandikiza mawazo mazuri. Hii ni kazi ngumu sana maana kitu kikishaingia kwenye subconscious ni vigumu kukitoa, ndio maana ni ngumu sana mlevi kuacha ulevi, mwizi kuacha wizi na muongo kuacha uongo. Unaweza kuchukua simu yako na kujirekodi kuikataa tabia usioipenda. Na kila siku kabla ya kulala una play iwe inajirudia rudia hadi unapitiwa usingizi. Fanya hivyo mara kwa mara na tabia hiyo itaondoka. Kuna mtu amechoshwa na tabia ya kuota usiku kwa sauti maana imeshamletea shida. Huyu anaweza kuikataa tabia hiyo kwa kujirekodi na kisha kusikiliza kalipio hilo mara kwa mara hadi inapotea yenyewe. Ili tabia hiyo mbovu iondoke, ni lazima pawe na mrudiano wa jambo jingine ambalo litalipresi jambo hilo ama tabia yako. Ndio maana hata matangazo ya biashara hurudiwa mara nyingi na mwishowe hushawishi wanunuzi kuipenda bila hata sababu. Conscious yako itakachokifanya ni kufanya juu chini tabia hiyo mbaya inaondoka. Matokeo huanza kuonekana kuanzia mwezi wa 3 tangu uanze. Bila shaka umeshajua ukubwa na uwezo ulioko ndani yako, kilichobaki anza utekelezaji. Maharage yaliyochambuliwa na kutupwa jalalani kwamba yameoza mvua iliponyesha yaliota. Unajua kwa nini yaliota? Ni baada ya kujitambua kwamba yana nguvu ya kuota ndani yao. Nguvu ambayo mpika maharage hakuiona. Hata yai ili litoe kifaranga kizima lazima litoboke kuanzia ndani. Likitoboka kutokea nje hupati kifaranga. Au tuseme huwezi kupata kifaranga cha kuku kwa kupasua yai. Narudia tena kwa msisitizo. Uwezo kufanya jambo lolote uko ndani yako. Ukilijua hili hakuna tapeli atakayekulia pesa yako.
Bila kujitambua utalazwa sana kaburini upate utajiri, utazini na waganga ili upate mali. Utawalisha watu maji ya kuosha maiti ili upate wateja na mambo mengi ya hovyo. Limekuwa jambo la kawaida watu kugombania kamba wanazotumia watu kujinyonga, na wengine kukata miti wanayotumia watu kujitundika na kupeleka kwenye biashara zao. Kwamba ule msululu wa watu kwenda kuona mtu aliyejinyonga ndivyo itakavyokuwa dukani kwako, kwamba eti utakuwa na msululu wa wateja kama utaweka dukani kwako kanga aliyetumia marehemu kujinyongea. Du, hatari sana. Waganga wa jadi wanajua powers unazo wewe muhitaji. Anachofanya ni kukuzuga kwamba kaoteshwa na kukufanya uamini. Kinachokusaidia wewe ni imani yako na wala sio zengu la waganga. Ndio maana Yesu akasema laiti watu wangekuwa na imani kama punje ya haradali, wangeiambia milima ondoka na milima ikahama. Ungekuwa na imani ungesema wateja njooni dukani kwangu. Wateja wangekuja. Wanakujaje? Iachie subconscious itamaliza kila kitu. Kuna kipindi viganja vya albino vilikuwa dili sana. Kinachokupa utajiri sio kiganja cha albino, ni imani yako mwenyewe. Ndio maana ukiamini mchawi hawezi kukuroga na kweli hawezi. Ila ukiwa na hofu tu anakuroga. Kumbuka kilichokuroga sio uchawi, umejiroga mwenyewe. Hata wakati wa kikombe cha babu, yule mzee alipenda kusema, kinachoponya sio kikombe kile, ni imani yako mwenyewe. Baraka na uchawi viko ndani yako. Kufaulu na kushindwa viko ndani yako. Kazi ulionayo ni kuondoa mawazo ya kushindwa kwenye subconscious na kupandikiza mawazo ya ushindi. Moyo wako ukijaa mawazo mabaya, kila kitu utakiona kibaya. Rusha 5,000 Denis Mpagaze kurushia kitabu cha ukombozi wa fikra ili uendelee kufungua ubongo. M-Pesa yake ni 0753 665484. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.